Kukuabudu.
Ukuu wako,
Ukuu wako na uaminifu wako nina sababu ya kukuabudu.
Ukuu wako
Na uaminifu wako nina sababu ya kukuabudu.
Nina sababu,
Nina sababu ya kukuabudu.
Nina sababu,
Nina sababu ya kukusifu.
ya kukusifu, Ukuu wako,
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Ukuu wako,
Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Weka mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, asante maana wewe ni mwema, unastahili sifa, unastahili utukufu. Majira haya wacha upewe sifa, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Naomba strings iwe kwa chini sana, lakini strings go. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Si mnajua kile napenda. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nimekaa kwa hili kanisa karibu miaka 10. Nimejaribu pande zote. Nimejaribu kwa ubora wangu wote. Nimefanya mikutano ya makrusade. Nimekuwa nikiomba hapa kila asubuhi. Nimekuwa na kufunga na kuomba. Nimejaribu pande yote ile ambayo inawezekana. Hakuna kitu, sidhani kama kuna kitu nimebakisha kwa kufanya. Najua mtu anashangaa ni kipi ninaenda kuongea. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini mimi kile ninachoshangaa ni kwamba watu hawakui. Ni kwamba wanabaki katika same level. Watu wanaweza amua wache kuja kanisa, wanaweza amua wasikuje. Mikutano ya Jumatano watu wanaweza amua wasikuje ama wakuje. Jumapili mtu anaweza amua kuja ile saa anataka. Nimefanya kwa ubora wangu Mungu. Nimejaribu kwa upande yangu yote. Baba, ikiwa hawa watu ndio ulinipa, si wabadilishe tu Jehova, wasiwe wasumbufu kwangu. Ikiwa hawa ulinipea Bwana, si Bwana uwaonyeshe kufanya kazi yako. Wapendwa, saa zingine ni uchungu kutoka ndani yangu. Saa zingine nafika naona ni kama I waste my time. Ikiwa Mungu alikuleta hapa, si ukubali tu usiwe mzigo kwangu. Si ukubali tu usiwe sababu yangu ya kulia. Si ukubali tu usiwe sababu yangu ya kujuta kwa nini ulikuja kwa mikono yangu. Hata Yesu siku moja alifika mahali akachoka. Hata Musa alifika siku moja akachoka, akasema, Bwana, hawa watu si mimi niliwazaa. Wapendwa watu wa Mungu, I want to speak from my heart.
Kwamba nimejaribu ubora wangu, nimejaribu kwa nguvu zangu, nimejaribu kwa pesa zangu, nimejaribu kila hali, nimejaribu sehemu zote. Lakini matokeo ya yale ambayo ninayoyaona ni ya kunivunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilizeni kwa makini. Nimesema naongea kutoka ndani ya moyo wangu. Mbona usiamue usikuwe mzigo wangu? Mbona usiamue kuwe mtoto wangu ambaye ninajivunia wewe? Mbona tunakaaga ni kama tunapimana na wewe? Tangu nimalize crusade nimeona vitu vingi sana ambavyo vinavunja moyo, vinakatisha tamaa. Naomba everything isimame ndani ya church tafadhali. Gladys, wachana. Toa hiyo dust hapo. Mpaka sasa hata hamuelewi kitu ninazungumza. Hii neno ni la muhimu, nataka usikie. Hata kama mtu atapupua hapo, wachana nayo. Mimi ni mwanadamu, wapendwa watu wa Mungu. Nasikia kama imefika mwisho. I don't want kupush watu. Haukukuja hapa kwa ajali, ulikuja kwa sababu Mungu amekutuma hapa. Kwa nini unakubali kuwa msumbufu? Kuna kitu unaweza hitajika kufanya kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uinue mikono yako uombee pastor, because mimi nimefika mwisho. Lift up your hand. Fungua kinywa chako. Kuna vitu saa zingine huwa mnafanya hapa tu, unaona kabisa hii ni ya kusumbua pastor, lakini unafanya tu. Hata nikiwaambia muniombea, muniombee. Sasa nitafanya nini? Mungu wangu nitafanya nini? Hao watu si wewe uliwaleta hapa Bwana, ama walijilete? Hata wewe ambao uko kwa mtandao, naomba nikupe nafasi nzuri ya kuniombea tu. Musa alifika mahali akachoka. Yesu alifika mahali akasema, ikiwezekana hiki kikombe kiondoke mbele yangu. Yeye alikuwa ni Mungu, lakini alipoonja maisha ya mwanadamu alifeel. Musa alifika mahali hata kama alikuwa mtetezi ya wana wa Israeli akasema hapana, enough is enough. Wapendwa, ndani ya moyo wangu nasikia ninalia, nalia, nalia, nauliza Mungu ni nini ninaendelea. Usione tu mtu hapa. 10 years ni kanisa ambayo inafaa kukomaa kujifanyia mambo yake. 10 years. God, oh my Father. 10 years. Still I am struggling, Lord. Why? Why, God? Ni wapi nilikukosea Jehova? Ni wapi nilitenda dhambi? Ni wapi Bwana Jehova? 10 years. Bwana wa milele. Ni nini sijafanya Jehova? Ni nini sijatenda Baba? Ni nini?
Baba, usimwache mtumishi wako. Kilio hiki kisipite bure Jehova. Machozi haya yasipite bure. E Mungu, sikia cha mtumishi wako. Baba, msalabani, rudi msalabani kwa ajili ya watu. Sitaji nibebe msalaba tena, ulishabeba Yesu. Yatosha Baba, yatosha Jehova, yatosha sasa, yatosha Jehova, yatosha Baba, yatosha. Ninaona hata wamechoka kuniombea, maana wamemaliza, hawana maneno wanaweza omba kwa sababu wamezoea. Lakini Baba, yatosha, mtie mtumishi wako nguvu. Nimetosheka na kujifunika. Baba, Bartimayo alilia akasema, unirehemu. Yesu, nami ninalia nikiwa getani, ninaomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Hey Yesu, nirehemu, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, nirehemu. Hii kazi imekuwa mzito Baba, nahitaji mkono wako, nahitaji mkono wako Yesu. Kwani ni jambo lipi hilo wewe usilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo wewe usilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo Baba usilo liweza? Watoto wa Mungu ambao mko hapa, nimetukanwa sana kwa ajili yenu. Nimepewa kila neno nzito kwa ajili yenu. Mengine siwezi waambia. Mengine mama mke wangu anajua. Nimeitwanishwa kila jina kwa sababu yenu. Kuna watu wamenikataa tu sababu yenu tu. Siukubali wewe usiwe mzigo kwangu. Siukubali wewe usiwe mzigo kwangu. Liseme, litaje, kwani ni jambo lilo wewe usilo liweza. Kwani ni jambo gani? Kwani ni jambo lipi hilo
wewe usiloliweza?
Kwani ni jambo lipi? Kwani ni jambo lipi hilo wewe usilo
liweza?
Mimi ninakuaga hapa church from Monday to Saturday. Watu wengine wanapoenda kutafuta pesa, niko hapa kwa sababu yako. Saa zingine ninakupigia simu, hata wengine hawachukui. Nakwambia kuna mkutano ya Jumatano, hauwezi kuja.
Kwambia tunakesha, unasema mvua inanyesha. Kuna watu sasa hivi Nairobi hawana makao kwa sababu mafuriko yamebeba manyumba zao. Kuna watu tayari wamepoteza, watu tumepoteza zaidi ya 60 na mafuriko. Lakini wewe kwa sababu tu ya manyunyu kidogo unakosa kuja church. Liseme, litaje, kwani ni jambo lipi hilo?
Usiloliweza.
Thank you God. Unajua, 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 unajua Bwana, unajua, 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 unajua Yesu. Zaidi ya majaribu yote, hata watoto wako wanaweza kukujaribu wenyewe. Ninaona zaidi ya watu na viongozi wa kanisa kama 10 hawako ndani ya church. Na ni kawaida tu, ni kama wanakutanaga kwa milima ama kwa mto ama kwa giza ama kwa mto wapi, wanaambiana leo tusiende sisi wote. Ni kawaida. Baba, ninakushukuru. Thank you Jesus. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday na hata Sunday wanaona hahitaji. Baba, si ulete watu wanaohitaji, watu ambao wamenunuliwa hizi viti, si walete Bwana. Wachana na wale wanakwama nyumbani. Walete watu wale ambao ni walevi, walete wale watu ambao ni makahaba, ambao wanateseka pale nje, waje wakalie hizi viti. Siku moja mtu mmoja akawa na harusi, akawaalika watu kwa sherehe yake, na alipoingia na wageni wake akapata watu waliowalika wakuja kwa ile harusi. Akaenda pale akawatafuta machokora, akatafuta walevi, akatafuta makahaba, akawaleta, akawaketisha, na harusi yake ikafana. Baba, hii ni harusi yako, lete watu, lete walevi, lete watu wenye dhambi, lete watu wa kule nje. Baba, hawa wengine mizuri waondoke. Ni ombi la hasira, lakini Bwana ni heri waondoke kuliko walete machungu kwangu. Lete watu walio wanyenyekevu, waimbaji walio tayari, lete watumishi walio tayari, sio wa kupimana na Pastor Evans. Nimechoka kupimwa Bwana, nimechoka kupimwa. Amen. Nimeomba liko deep sana, na ninaomba katika hili ombi Mungu akusaidie sana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Ninajua umechoka hata kusimama, unasikia ni kama ninawatesa, lakini ninashukuru tu sana.
Amen.
Mimi jana nilikuwa hapa ibada, tulitoka hapa saa 1. Leo niko hapa na nitakuwa mpaka saa 1 ya jioni. Uende nyumbani, nitabaki hapa. Nakumbuka tu andiko linalosema wanadamu wakikataa kumwabudu Mungu, Mungu ataamurisha miti. Si kwamba hatuwezi pata watu ambao wanafanya kazi wa online, wako wasomi wanajua manini, lakini sababu tuko tunapimana ndio maana hatuwezi pata. Si kwamba hatuwezi pata waimbaji, lakini wako wanaimba vizuri, wako hapa katikati, lakini kwa sababu tunapimana, mko hapo.
Si kwamba tuzipata watu wanafanya ushers, watu wanaweza minister wako. Si kwamba huwezi fanya mambo vizuri. Kama una nyumba yako, una watoto wako, unawatunza wote, either uko na watatu, either uko na watano. Unahakikisha huyo amefanya homework, unahakikisha huyo amefanya. Kwa nini kwa nyumba ya Mungu? Kwa nini kwa nyumba ya Mungu huwezi fanya kama vile unafanya kwa familia yako? Mbona kwa nyumba ya Mungu? Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi na ukae chini. Thank you so much. Kitabu cha Luka 5 mstari wake ni wa kuanzia 1. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu. Naomba niwape nafasi hao wakae mahali niliwaambia. Ikawa makutano, hiyo ni kitabu cha Luka 5 mstari wa kwanza. Walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka chomboni. Kimoja ndicho chake Simioni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani ya chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini mkavue samaki. Simioni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako. Sema na sauti yako ya juu, kwa neno lako. Sikusikii, sema kwa neno lako. Hii timu iko hapa iongee, sema kwa neno lako. Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako. Nitazivusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Hata kukatika, wakawapungia mkono washiriki wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Kitabu kingine Yohana 21, John 21. Yohana 21. John 21 verse number 4. Hata asubuhi kulipokuja, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kwamba ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, Wala sasa hawakuweza kuyavuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alikuwa akimpenda akasema, akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simioni aliposikia mambo hayo alijirusha, alikuwa uji, alijiona akiwa uchi, akajitupa baharini. Ninakushukuru kwa neno, utukufu na sifa ni kwako, kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Salimia jirani yako, mwambie karibu. Nasema salimia jirani yako, mwambie karibu. Sijui kwa nini hii mic inaongea vibaya. Salimia jirani yako, mwambie karibu. Sijakuona ukimsalimia. Mwambie karibu sana katika jina la Yesu. Amen. Basi wale watu wa mtandaoni, nataka niwaambie kwamba Yesu anawapenda. Na hata wewe umekaa hapa, si Yesu anakupenda? Sema Yesu anakupenda. Si useme, nasema Yesu anakupenda. Nasema mimi Yesu anakupenda. Au yuko pamoja na mimi, ninajua Yesu anakupenda. Sema amina. Ninasema Yesu anakupenda. Ninarudia nikisema Yesu anakupenda. Haujasema amina ya kuridhisha. Nasema Yesu anakupenda. Ndio maana uko hapa upate ujumbe huu. Nasema Yesu anakupenda. Sikia mwana wa Mungu. Without Jesus, bila Yesu sisi hatuwezi jambo lolote. Bila Yesu wewe hauwezi jambo lolote. Bila nguvu za Mungu hakuna kitu utakachofanya. Hauwezi kutenda jambo lolote pasipo Yesu. Narudia tena nikisema hakuna jambo unaweza kulitenda pasipo Yesu. Na ndio maana nakuambia bila Yesu hauwezi jambo lolote. Bado sijasikia watu wakisema amina. Ninahubiri, sema haleluya. Hivyo ndivyo nimeanza nikisema kwamba mumezoea. Ndio maana amina yenu hata ina njaa, haina mwelekeo. Nasema bila Yesu wewe hauwezi chochote. Sema amina ya baraka. Nasema bila Yesu hauwezi chochote. Yaani mpaka kukuambia tu useme amina. Sema iwe. Nasema bila Yesu wewe hauwezi chochote. Hamuja simama. Nasema bila Yesu hauwezi chochote. Haya, usikae kwa hiyo kiti. Kwa sababu mimi ndio nilinunua. Nasema bila Yesu wewe hauwezi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bila Yesu sitaweza. Hata yule ananisikiliza, hata yule ananitazama, bila Yesu hauwezi jambo lolote. Siku moja wanafunzi walifika mahali wakaona kwamba wanaweza bila Yesu, wakaona kwamba wanaweza peke yao, wakaona kwamba wanaweza na nguvu zao na uwezo wao na ujuzi wao, na wakamuacha Yesu. Sikia, baada ya Yesu, mahali tumesoma Yohana 21 verse number 4 inasema baada ya Yesu kuweka msalaba, Petro alisema mimi ninaenda kuvua samaki. Yaani kwa njia nyingine ninawacha wokovu. Ndio maana nilisema hata Petro alisikia ni kama amechoka. Akasema mimi ninaenda kuvua samaki. Na wanafunzi wengine wakamwambia hata sisi tutaenda pamoja na wewe. Na wakatoka wakaenda. Yesu akakaa kaburini siku tatu na akatoka pale akafufuka. Na anawaendea wanafunzi wake, anawapata wamekaa, kwa sababu waliacha wokovu, waliacha huduma, wakaamua kukaa bila Yesu, na wakatafuta samaki usiku wote hawakupata. Oh. Na ndio maana nimesema bila Yesu hauwezi chochote. Kuna vitu utafanya miaka 50 na utapata mafanikio, lakini ukiwa na Yesu utapata mafanikio. Na mpumbavu hawezi sema amina. Na Kuna vitu unaweza fanya miaka 50 pasipo Yesu bila mafanikio. Na kuna kitu unaweza fanya within one week ukiwa na Yesu Kristo na utaona matokeo yake. Na ndio maana nasema bila Yesu hatuwezi chochote. Petro aliona mimi ninaweza. Petro aliona kuna kitu kinanizuia, na akaenda na ujuzi wake wa kuvua samaki. Sikia wana wa Mungu, alipojaribu usiku wote hakupata chochote, hakupata hata kitu kimoja. Ikafika asubuhi, ninaona Petro pamoja na wanafunzi wale wengine wanaendelea kukunja zile nyavu zao, maana wamekosa tumaini. Wanaendelea kukunja nyavu zao, maana hawajapata faida. Hiyo biashara yako bila Yesu, bila maombi, bila kuhusisha Yesu, utasunguka, utanyeshewa masoko mpaka utakuja kushangaa. Utashangaa muhindi anafungua dakika 2 anaabudu ng'ombe, na ikifika saa ya kuomba anafunga hotuka yake, anaanza kuabudu yule ng'ombe na mtu, na unapata biashara yake inaongezeka na inaendelea. Je, wewe ambao unayemwabudu Mungu wa kweli, unapata Muislamu anaacha siku ya Friday, na hata ikifika saa ya kusali wanafunga, hata ukikuja na mamilioni hawawezi chukua, wanasema ni saa ya kuswali. Na ukienda wao ndio wana maduka makubwa na Wahindi. Watu watatu, watu wa pili, watatu ambao wameanza kuingia kwa hiyo system ni watu wanaitwa Wakikuyu, maana wanajua bila Mungu sisi hatuwezi. Bwana asifiwe. Wana maduka makubwa ndio mnanunuaga hizi manguo mnavaa. Sasa hivi ukienda leo siku ya Jumapili utapata maduka zimefungwa. Lakini utapata mtu anauza tu nyanya tu na avocado. Ameacha kanisa siku ya Jumapili anaendelea kuuza. My friend, nora iterami. Utasunguka. Yesu biashara yako na maisha yako apate kuiendelesha. Hiyo ndoa yako bila Yesu, without Jesus. Ati pastor, leo tulikuwa tumekaa na mume wangu tu kwa nyumba tunabalisi, tuna watch, tunaona. Asante. Siku kitaumana. Siku kitaumana mtakaa pamoja hapo kwa nyumba. Mmoja atakuwa anakuja saa 6, anapata mwingine tayari amesharara ama ameshaondoka ameenda kwingine. Lakini tunapomuhusisha Yesu, vitu vinakuwa sawa. Nasema bila Yesu hauwezi. Petro wakatafuta samaki. Kumbuka Petro na ujuzi wa kutafuta samaki, amesomea hiyo kazi, amefanya kwa muda. Hapo ndipo Yesu alimtoa. Lakini alipomuacha Yesu akarudi kufanya zile vitu, hakuna kitu kilifanyika. Hata leo tuwe na pesa kwa ndoa, tunaishi vizuri, tunakula kile tunataka, without Jesus nothing. Utashangaa kutafika mahali ambapo una pesa lakini haufurahii hizo pesa ambazo uko nazo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama unajua wewe unaweza bila Yesu, wewe fanya vile unataka. Hata president wetu sasa hivi Ruto anataka Yesu zaidi, na ndio maana anaenda kanisani. Hata leo ukimpata ataenda kanisa. Wewe una chochote, uende kanisa. Wiki mzima utampata anaenda kwa mikutano ya kanisa, anaenda michango, anaenda nini. Anajua without Jesus mimi siwezi chochote. Lakini wewe hauna hata nguo mbili, wewe huna hata nguo tano. Ukija kanisani unakaa tu na standard. Tukisema tuimbe, hutaki kuimba. Ukisema simama, unaona ni kama unachokeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Bila Yesu hauwezi chochote. Sikia vile andiko la kwanza limesema. Luka 5 mstari wa 4. Imesema hivi: walipoenda, Yesu alipoingia pale, akaangalia katikati na mkutano ya walikuwa wamemsonga wengi sana. Kisha akaona chombo, na chombo kile alichoona ni cha Petro Simioni. Akiwa anahubiri watu wanamsongea.
Akajua ili nisiwe msongamano wa watu, inabidi niingie katikati ya bahari. Akaangalia Petro wanakunja jarife, wanakunja nyavu zao na wanafunzi wengine. Hii ni ya pili, kumbuka hii ni ya pili. Hii sasa Petro bado hajapokea Yesu. Hii ni ya pili. Akamuita Peter, Simeon. Akamwambia nisaidie chombo chako. Niangalieni hapa. Naona kuna mtu ambaye Yesu anamuita hapa. Anamwambia nisaidie roho yako na mimi nitakubariki. Nisaidie moyo wako mimi nitakubariki. Simama na pesa zako na mimi nitakubariki. Hauwezi kosa kusimama na kazi ya Mungu. Wacha wengine waende, wacha watoroke na wapeane habari mbaya mbaya pale nje. Wanasema pastor anaomba pesa. Lakini wewe simama. Mungu wangu, my God, hawezi kukusahau. Haujanipata, hawezi kukusahau. Peter, nisaidie chombo chako. Peter akakubali. Kuna watu hapa ni chombo. Wengine ni waimbaji, wengine ni wahubiri, wengine ni mnafaa kufanya ushers, wengine ni viongozi wa kanisa. Mungu na Yesu anasema, wewe mama, wewe mzee, wewe kijana, nisaidie hicho chombo chako, nitumie. Nitumie kwa uimbaji, nitumie kwa kuhubiri, nitumie kwa kufanya kazi, nitumie kwa njia aina nyingine, nisaidie. Na Peter hakumwambia hapana. Peter hakuwa na visirani amwambie sitaki chombo changu kitumike. Kuna watu hawataki chombo chao kitumike hapa. Na ndio maana tunapembelezana na wewe. Ndio maana nakwambia jamani, si ukue kwa media pale. Jamani, ukue hapa. Mimi naona unaweza fanya, kwa nini ukae ufanye? Na sasa ile ninakwambia ndio unakuja umechelewa. Sasa ile nakwambia ndio unakaa ni kama hutaki, ndio uonekani church. Kuna dada mwingine hapa nilimwambia Mungu amenizungumzia ushughulikie watoto wa Sunday school. Na tangu nimwambie huyo dada hajawahi kuja kanisani. Na kuna mwingine pia nilimwambia akakubali. Na tangu siku hiyo sijawahi ona akishughulikia watoto wa Sunday school. Si ukubali tu Mungu atumie chombo chako. Why Mungu amekupa neema ya kucheza keyboard, si ukubali atumie. Wapendwa, sauti yako nzuri, si ukubali Mungu atumie. Kama Mungu amekupa ka uwezo ka pesa, si ukubali Mungu atumie. Ununue microphone, ununue maji, ununue kile kinahitajika. Watu wengi hapa hawataki kutumia chombo chao kitumike. Petro alipokubali, Yesu akaingia kwa chombo chake, akakitumia, akahubiria watu. Chombo chako tukikitumia watu waokoke, kuna kitu kinakuja kwako. Chombo chako tukikubali watu ukitumie. Bwana Yesu, kikubali hicho chombo chako tukitumie leo. Pastor Evans akitumie kwa haya madhabahu, either kwa ushers, either kwa kuinterpret, either kwa teaching, either kwa kuongoza ibada, either kwa njia zote zile ambazo zinahitaji kutumika. Maybe chombo chako ni pesa Mungu amekupa kidogo. Utakubali Mungu atumie chombo chako? Ama usoko kunako mongenterelia? Utakubali Mungu atumie chombo chako? Inawezekana hauimbi, inawezekana hauhubiri, inawezekana haufanyi ushers, lakini sikubali chombo chako kije kanisani Mungu akitumie kwa hiyo muda. Petro, naweza tumia chombo chako? Petro alimwambia ndio Bwana. Na Yesu akaingia juu ya mashua ya Petro, akaanza kuhubiria watu. Ninaona kuna mtu ambaye anaweza sababisha tuhubirie watu kule nje. Naona kuna mtu ambaye anaweza sababisha habari ya Mungu ienee vizuri. Ukiwa kanisani unafanya sehemu yako vizuri, na ibada ikiisha Mungu anapewa utukufu, si wewe. Yaani ibada ikiisha Mungu anasema hakika yule mama alifanya ushers vizuri. Hakika yule ndugu alicheza keyboard vizuri. Hakika yule dada aliimba vizuri. Mungu anajipea utukufu kwa kile ulichofanya. Maisha yako hayatabaki hivyo. Maisha yako yatabarikiwa.
Kwa nini chombo chako kinafaa kutumika Jumapili na hiyo Jumapili hauji kanisa? Ni nani anaenda kutumia hiyo chombo? Kwa nini chombo chako kinafaa kutumika kwa ibada, halafu unampea Mungu time, unamwambia time zimeisha Mungu? Petro hakumwambia Mungu time zimeisha kutumia chombo changu, Mungu toka nende. Petro aliwacha mpaka Yesu akamaliza. Bila Yesu hatuwezi chochote. Baada ya Yesu kutumia chombo cha Peter, mwaka huu ni mwaka wa makuu. Is the year of divine great things. Yeyote anayesikia sauti pale nje, pale kwa mtandao, hapa ndani, akikubali chombo chake kitumike, kuna mambo makuu yanaenda kumfuata, kuna baraka kubwa zinaenda kumfuata. Kubali Mungu atumie chombo chako. Usimpimie Mungu, usimung'enterelie Mungu. Mungu amekupa sauti nzuri, kubali Mungu atumie chombo chako. Pita, ninaweza tumia chombo chako? Pita akamwambia ndio Bwana, niko hapa, tumia chombo changu. Na baada ya Mungu kutumika, kuna vitu vinafuata, kuna vitu vinafuata. Nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio. Use me Lord. Nitumie Yesu, niko tayari. Nitumie Yesu, niko tayari. Tumia chombo hiki ambacho umeweka ndani yangu. Ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio. Nitumie Bwana, use me Lord, nasema ndio. Pita, ninaweza tumia chombo chako? Mama, ninaweza tumia chombo chako? Dada, Mungu anakuuliza, naweza tumia chombo chako? Ama ni wanaume wanatumia hicho chombo? Ndugu, kijana, Mungu anakuuliza, anaweza tumia hicho chombo chako? Ama ni wadada wanatumia hicho chombo chako? Pita, naweza tumia? Pita akamwambia ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio. Pita akamruhusu Yesu Kristo. Ninamuona Yesu anapanda juu ya chombo cha Pita. O shalama kaposara brekata lakatalabazuku yalababu. Baba, nitumie jinsi upendavyo, nitumie jinsi upendavyo Yesu, sitakuzuilia Baba. Umeona ni vema nitumike, Nitumie jinsi upendavyo. Sitazuilia Yesu. Oh, shakala makota yala zeketerebeka. Ndiyo Bwana, nasema ndiyo. Sikia, mwanadamu ana siku chache sana za kuishi duniani, ana siku chache sana. Sina garantia kukwambia utaishi miaka 70, lakini kwa ile muda Mungu amekupatia, mwambie Bwana, nitumie jinsi upendavyo. Lord, prepare me to be a sanctuary. Pea hawa volume. Be well holy, try and true, with thanksgiving, you be a living. Pea mama mic. Sanctuary for you. Dear Lord, prepare me. Lord, prepare me to be a sanctuary. Be well holy, try and true, with thanksgiving, living sanctuary for you. Mungu anapoangalia moyo wako anaweza kukutumia. Kuna kitu anaweza tumia kwa hiyo mwili wako, ama imetumika na watu wengine. Kuna watu wana use your body. Kuna watu wanatumia mwili wako vibaya. You can't serve two masters. Anapokuangalia chombo hicho chiko ambayo ni wewe, Mungu anaweza kukitumia. Leo ninaomba ukitoka hapa ukikubali Mungu atumie chombo chako. Na ninarudia, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi. Ile muda Mungu amekupa, fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu, mwana wa Mungu. Kama Mungu amekupa kipaji cha kuimba, imba. Kama Mungu amekupa nafasi yoyote ya kuhudumika hapa, fanya kazi ya Mungu. Baada ya Peter chombo chake kutumika, Mungu anamwambia Peter, sasa ingisha nyavu zako kilindini. After kuuse ile chombo cha Peter, Mungu anamwambia ingisha sasa kilindini. Mahali alitafuta usiku kucha, Mungu anamwambia sasa Peter, ingisha. Baada ya kumkubali Mungu atumie chombo chako, ninaona kibali cha Mungu kinakufuata. Ninaona neema ya Mungu inakufuata. Naona baraka za Mungu zinakufuata.
Amen.
Naona Mungu akifungua madirisha.
Amen.
Usiruhusu wanaume watumie chombo chako. Ruhusu Mungu atumie chombo chako. Usiruhusu wanawake watumie chombo chako. Ruhusu Mungu atumie chombo chako. Hiyo sura yako nzuri Mungu anahitaji hapa, si wanaume wanahitaji. Valie wanaume mapambo. Mungu anahitaji atumie chombo chako. Wewe ndugu, kama una nguvu, hiyo nguvu sio ya kutafuta wanawake na wanawake wa watu. Hapana, tumia hicho chombo kwa kumwabudu, kwa kusifu Mungu, kwa kumtumikia Mungu. Na ukifanya hivyo, Bwana anakuambia ingisha kilindini, ingisha kilindini. Kisha Peter akasahau, akamwambia Bwana, tumetafuta usiku kucha. Amesahau, ameruhusu Mungu atumie chombo chake. Tumetafuta usiku kucha, hatukupata chochote. Mungu akamwambia, wewe tayari nimeshakutumia chombo chako, ingisha kilindini. Na alipoingisha, Walipojaribu kufuta jarife halikuweza kufutika kwa sababu ya wingi wa samaki. The year of divine great things. Kuna mambo makubwa yanaenda kufuata kama Mungu atakubali kutumia, utakubali Mungu atumie chombo chako.
Amen.
Are you ready Mungu akutumie?
Yes.
Are you ready Mungu akutumie?
Yes.
Siku unazoishi, are you ready Mungu akutumie?
Yes.
Are you ready kufanya kazi ya Mungu?
Yes.
Are you ready kumtumikia Mungu?
Yes.
Are you ready? Kama uko tayari, inua mikono pia upigie Yesu makofi mazuri.
Yes. Yes.
Usipoteze muda. Usipoteze muda. Pe Mungu nafasi ya kutumia. Na Mungu akikutumia, kuna mambo makubwa yanaenda kukuandama. Kuna njia tu zinaenda kufunguka. Mahali tumesoma 21 is the same, inazungumza kitu kimoja. Lakini hapa Peter alikuwa amesharudi nyuma. Yesu anakuja anauliza, wanangu mna kitoweo? Hawana chochote kwa sababu walimuacha Mungu. Wale wanafunzi wakasema, jamani hatuna kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akawaambia, leteni wale samaki watafuta. Peter wakasema, tumetafuta hatukupata. Ndio sasa Mungu akaanza kumtubisha Peter, anamwambia Peter, unanipenda kuliko hawa? Fanya kazi yangu, lisha kondoo zangu. Hebu pigia Yesu makofi ya baraka. Sio kila mtu nazungumzia, nazungumzia mtu ambaye ako tayari, anamwambia niandae, iwe inua mikono, niwe hekalu. Tuimbe wote, takatifu na ya kweli, kwa shukrani. Jaribu ninyi mnaijaribu, nitakuwa hekalu takatifu kwako Bwana, niandae, niandae, niwe hekalu takatifu na ya kweli, kwa shukrani, kwa shukrani
Takuwa hekalu
takatifu kwako. Nataka niombe na watu hapa. Sidhani ujumbe huu unaweza isha bila kuombea watu. Watu ambao walikuwa wamerudi rudi nyuma kwa kufanya kazi ya Mungu. Ndio maana nilianza nikisema hii kazi saa zingine inaweza chokesha. Unaweza fika mahali usikie ni kama umekata tamaa. Unaweza fika mahali usikie ni kama hautaendelea tena. Unaweza fika mahali usikie wacha niwache. Toa biti. Unaweza fika mahali ufike mahali ambapo unaona afadhali nikate tamaa. Nataka niombee hao watu. Nitolee hizo viti hapo mbele. Hiyo ni kazi ya Ashas. Sikia tu niombee hao watu. Yeyote ni Ashas, ni mwimbaji, ulifika mahali labda watu kukatisha tamaa, kukuvunja moyo. Lakini sikia, without Jesus huwezi fanya chochote. Huwezi. Utang'ang'ana kama akina Peter, utasumbuka na hutapata chochote. Ulifika mahali ukasikia hapana, haufanyi vile ulikuwa unafanya. Hata kama unafanya, unafanya kwa kujisukuma, ndio pastor asikuulize. Lakini wewe na Mungu na uhusiano ilitokaga kitambo. Na ninarudia kusema, Mungu amekupa kipawa hicho. Kama vile sisi tunaambiwa tusiuze, tupeane bure. Na wewe Mungu amekupa upeane bure. Without condition. Napenda wale ambao wana moyo wa kunyenyekea. Wengine najua hawezi kuja hapa kwa sababu moyo wao iko mbali sana. Napenda walio na moyo wa kunyenyekea, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya na wewe.
Ninaona great things, but serve first, serve first, serve first. Mutamtumikia Bwana naye Bwana atakibarikia chakula chenu. Kitabu cha Kutoka 25:23. Mtamtumikia Bwana naye Bwana atabarikia chakula chenu, atabariki maji yenu, atawaondolea magonjwa. Inua mikono yako juu. Chukua dakika moja, jiombee wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha, nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali. Maiki ndio hii hapa, nisaidie tafadhali, wachana na simu. Saidia, saidia, wachana na simu kabisa. Tawala maisha, nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali, nimekubali Bwana, tawala maisha, nimekubali.
Nimekubali.
Fanya kazi ya Mungu aliyekuita, sio mimi. Fanya kazi ya Mungu, do the work of God.
Nimekubali.
Kazi ya Mungu fanya mara moja, in the name of Jesus. Kila roho ya kulega, out in the name of Jesus. Fanya kazi ya Mungu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ofisi, fanya kazi ya Mungu kwa hiyo ofisi kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Imba, nimekubali Bwana, tawala maisha. Asante Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, wewe ni mwema. Asante kwa sababu umetufundisha Baba kufanya kazi yako. Hii kazi ninajua ina vikwazo vingi. Hii kazi ninajua ina kuvunja moyo kwingi. Hii kazi ninajua ina kujitolea kwingi, commitment. Baba, saa zingine tutaacha kazi zetu, saa zingine tutaacha biashara ambazo tungepata faida kwa sababu ya kufanya kazi yako. Mungu tusaidie tufanye kazi yako. Na Bwana, tukifanya kazi yako, umesema utatubariki hapo mbele, umesema utatuinua, umesema utatuponya, umesema hautatuletea magonjwa. Jehova, tusaidie kufanya hivyo, na utukufu na sifa zitarudi kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Thank you so much. Yule ambaye uko kwa mtandao, Bwana akubariki sana. Naitwa Reverend Matara. Nashukuru sana kwa nafasi nzuri. Bwana akubariki sana kutoka pale ambapo unapotufuatilia katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni asimame pamoja na wewe. Thank you so much. Unaweza kuwa partner wetu. Unaweza kuwa partner wetu wa kusimama na kazi hii. Namba yangu ya simu iko hapo. Unaweza nitafuta either kwa SMS au kwa njia yote utanitafuta, tutapata kuongea, na katika jina la Yesu Mungu atakubariki. Thank you so much. Hawe ni mtu mmoja, tunaweza toka kwa online sasa. Thank you. Shalom, shalom. Mungu awabariki. Hawe ni mtu mmoja, awe ni watu wawili, tafadhali tutakuwa na revival ya